Sana ni kwa nini watu wanarudi kwa maex wao?
Eh, kwa nini?
Sasa sijajua sababu nadhani kila mmoja ana kwake, lakini
Nafikiri kuna vitu labda wanavikosa kwa watu ambao wako nao.
sidhani. Kwa sababu okay.
Unahisi ukisha kumtosheleza mtu vya kutosha unaweza kurudi bado akarudi kwa ex wake?
Sasa fun fact. Kwa nini huyu binti baada sasa ya mume wake mpya kusema basi kabaki na ex wako, kwa nini tena hajaenda kule? Analilia ndoa yake iendelee.
Na naomba watu wamshauri.
Si unanielewa? Yaani issue ni kwamba ni kama tunazungumzia hii issue ya Mackenzie, ni imani. Yaani ikisha kuingia kapepo fulani hivi ndani, unadhani kama uko sawa kwa wakati huo, lakini too bad baada ya muda, unajua watu unajua watofautiana. Mimi zakawa labda ni mrefu wa maamuzi, mwenzangu akawa ni mfupi wa fikra. Lakini ichukue hiyo, take it. Usitaki mimi nikawe na urefu ule ambao alikuwa nao yule jamaa kwenye jambo hilo. Mimi siko huko na akili zangu nyingine. Kwa take it, leave ile ishapita. Siwezi kuwa yule jamaa.
Na mimi naamini yule akishakuwa ex wako kuna sababu ya nyinyi kuachana, si ndio? Labda mmejaribu lakini labda haikwenda.
Haikwenda.
Kwa hiyo umesha
Kuna wengine tunakataliwa na wazazi.
ndio hivyo maanake, yani kuna
Mimi nataka kumuoa Kimi, wazazi wake wamegoma. Alafu Kimi kazimika na muuni.
Kwa unaoa mpya wazazi wafurahia, lakini unaendelea naye.
muone ni nani sasa?
Kwa hiyo inabidi uolewe kumridhisha maza na baba. Lakini bado Kimi huku fresh kwa kule ambapo amekataliwa.
Mbaya lakini ndugu zangu unajua.
Sasa hiyo kesi, yeah, hiyo kesi nyingine.
ST Bongo, nyumbani kwanza.